Ebana, wawili hao mapenzi kikadri yalivyokuwa yanaanza, basi ilikuwa inafurahisha sana, na hata siku zilivyokwenda mambo yalikuwa yanaenda tofauti kidogo, na tukatarajia kwamba labda huyu ndo anaweza akawa mwanamke wa mwisho kwake Harmonize, na Harmonize kwa hivi sasa atakuwa ameshajipata za hapa na pale. Lakini cha ajabu zaidi kilichotushangaza katika siku hii ya leo, basi tumesikia sauti ya tofauti kabisa ya mwanaume akiwepo anaongea naye akiwepo nyuma ya gari. Sasa mwanamke huyu utakuja kujiuliza kwamba je, hii ni fair play? Wameachana kwa muda mfupi tu, baada ya hapo basi yaliyofuata ni mahusiano mapya, na ukiangalia basi ni watu ambao wameachana almost hata miezi miwili bado haijaisha. Sasa hivi kila mmoja yuko katika mitikasi yake, lakini tunamwona mwanamke huyu sasa hivi, kwa hivi sasa yuko na mwanaume mwingine na wako very very comfortable. Hiyo itakushangaza sana kwa sababu ni kitu ambacho hatujategemea kwamba wawili hao wakiachana basi kila mmoja atapata mpenzi wake mwingine kwa spidi hii. Hii spidi imekuja tofauti sana, kwani tumesikia sauti ambayo kidogo ni ya tofauti na mwanaume anayemwongelesha nyuma ya gari, basi ni very very, inaonekana ni very very expensive. Hata ukicheki gari wanaojaribu kutembelea very expensive. Hata ukijaribu kufuatilia basi mwanamke huyu katika starehe ambazo amekula na Harmonize, tusingefikiri kwamba yangeweza kutokea ya mapema kama hivi tunavyoyaona. Sasa hapa tuna la kujifunza kwamba labda Harmonize akipenda tena kwa mara nyingine atakuwa ni yeye mwenyewe kaamua, lakini hapa ameshajifunza jambo. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.